Ni mgogoro mzito ambao pengine Zari the Boss Lady pamoja na Hamisa Mobetto utapelekea umauti wao. Nadhani ni mgogoro ambao ukiufikiria au ukiutazama kwa jicho la tatu moja kwa moja unaona huu mgogoro kuna mmoja lazima atakuja kupoteza maisha kwa namna yoyote ile, iwe kiuchawi au kwa kutumiana watu. Sasa Zari the Boss Lady tunafahamu ni mwanamke ambaye ana gubu, yani ni mbibi ambaye tuseme ni mbibi wa ni kijana wa hovyo aliyozeeka, ni binti wa hovyo aliyozeeka. Nadhani kwenye hilo sio wageni kwamba Zari the Boss Lady alikuwa ni binti wa aina gani. Tunafahamu alikuwa ni mtu ambaye anaendekeza sana ngono, mapenzi, alikuwa ni mtu ambaye anakuwa karibu na vijana mbalimbali kwenye mahusiano yao, lakini tumeweza kuona hata posti za mwisho ambazo zilikuwa zimepostiwa akiwa amevaa bikini yake na vitu vingine. So ni bibi ambaye anazeeka hovyo kwa namna moja au nyingine. Sasa ameweza kutoa kashfa hizi hapa siku ya leo kwa Hamisa Mobetto baada ya ile kashfa ambayo meneja wake alikuwa amezungumza na kudai kwamba Hamisa Mobetto amepoteza, I mean Zari the Boss Lady amepoteza thamani, amepoteza muonekano, amepoteza sifa, amepoteza vitu vingi. Kiufupi amekuwa kama dampo ambalo pengine mtu yoyote tu anaweza katua pale. Though tunafahamu anaendelea kufanya mambo yake na nini, sielewi meneja yake alikuwa na ugomvi gani, lakini meneja yake pia alitoboa siri na kuzungumza mambo mazito ambayo wakati huu naenda kukuwekea ile videos ambayo meneja yake alizungumza mambo ambayo pengine mnaenda kuyafahamu kuhusu huyu ambaye kila siku mnajivunia na kudai kwamba ni shemeji yenu wa taifa. Mara kadhaa tumekuwa tukijidai kwamba Zari ndo amemfungulia, tuseme amemfungulia njia ya kuitwa Baba Nasibu, Baba Diamond Platnumz na vitu vingine, lakini kumbe kuna siri nzito ambayo pengine meneja wake aliamua kuropoka. Sijui kitu gani ambacho kimempelekea meneja aropoke, lakini mwisho wa siku meneja yake ameweza kuropoka. Kwa wewe ambaye hujasubscribe, basi nikuombe chini ya video hii hapa utaona maneno yameandikwa subscribe, bonyeza hayo maneno kisha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai wa channel yako pendwa hii hapa. Zari the Boss Lady kupitia ukurasa wake wa Instagram pale Insta story ameweza kuandika maneno haya hapa: all in all I believe in God. Siwezi kuchuja today or tomorrow. My life is better than everything. Kwanza mimi sio Mtanzania. Mnisikilize kwa makini. Hata kama mtanipiga vita every day, I believe that God is only and every day have hustling with me. So make sure you fight your life and me I wanna fight my life. Akamalizia chini na kusema kwamba huyu ambaye ameandika Kiingereza hapa ni kusomea kwa Kiswahili ili uweze kuelewa kitu gani ambacho kwa anamaanisha. Huyu ambaye mnanishindanisha naye ni kama mwali wangu na pengine naweza nikamfundisha kila kitu. Nimemzidi umri, nimemzidi pesa, nimemzidi umaarufu, nimemzidi kila kitu. Nadhani mnafahamu siku za hivi karibuni nilitoka South Africa SA mpaka Tanzania na nikuja kuwa under contract kwenye mikataba ambayo mna mbwa wenu ambao kila siku mnahisi ni maarufu wako hapo. Sijawataja mtu, lakini kuna mtu ambaye nyinyi mnamuona Miss lakini mpaka leo hajazaa mtoto. Nadhani kwenye hilo alikuwa anamzungumzia Wema Sepetu, Mama Manunu na mbwa wake. So ni mtu ambaye anachokonoa. Yani ni mtu ambaye hatulizi nafsi yake, ni mtu ambaye akikwazika always anachokonoa na anaamsha kweli kweli. Kwenye hilo tunafahamu kwamba Wema huaga analia tu, sio mtu wa kujibu sana. Nadhani kwenye upande wa Wema tunafahamu, lakini Hamisa Mobetto bwana, tunafahamu yule mtoto wa kanda ya ziwa hapoi. Yani ukimwamsha, ukimchokoza ni anachokozeka kweli kweli na anakiwasha kweli kweli. Nadhani tunaweza kuona kipindi cha nyuma alimshtaki mtu kwa kutumia jina lake vibaya na vitu vingine. So nadhani mtu ambaye ukimchokoza au ukiingia kwenye 18 zake ni lazima akuamulie maguu. Kwa hiyo nadhani Hamisa Mobetto hajakaa kimya, ameamua kuzungumza haya ambayo wakati huu unaenda ameajibu, yani amemwashia moto. Sasa kabla sijakuwekea nikuombe tena, nipo chini ya miguu yako kwenye hili, basi chini ya video hii hapo utaona maneno yameandikwa subscribe, bonyeza hayo maneno kisha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kwamba na familia hai na kuto kupitwa na updates na habari zetu ambazo nitakuwa nakuletea kila siku hapa hapa. Hamisa Mobetto ameweza kuandika na kuzungumza kwa feeling kali. Wale Waswahili wanasema mtu wa namna hii ukiona anafanya vitendo basi inabidi unyang'anye simu asije akaposti, kwa sababu ni vitu vizito. Watu wakadai kwamba pengine tunavyomfahamu bwana Hamisa Mobetto bwana, inawezekana ameandika akiwa na bad mood, yani akiwa amelewa labda, kwa sababu sio kitu ambacho kilitegemewa kwamba anaweza akaandika. Ni kitu ambacho design fulani kama kakurupushwa usingizini and then kaposti. Ni mtu ambaye tumezoea kuona akivaa nguo zake anakuwa amevaa vigodoro. Kuna time watu wana comment na kusema Huyu naye Hamisa Mobeto anazidisha sana vigodoro, ndio maana Diamond anamkataa sijui nini na vitu vingine. So Hamisa Mobeto ameamua kuvunja kabati na kuvunja ukimya kwa kuonesha mwili wake kama ulivyo. Unaenda kuona na utaenda I hope utaenjoy. Nadhani Waswahili tunapenda kuona wazi bwana. Hicho ndo tunaenda kukiona wakati huu hapa huu. Lakini kama hujasubscribe utapishana, kwa sababu mara nyingi hii imekuwa secured. Kwa hiyo ukiwa hujasubscribe maana yake hutaiona hiyo videos ambayo nataka nikakuwekee hapa mbele muda huu. Nisikuchoshe, nataka ukaangalie and then ukaelewe ni kitu gani ambacho kinaendelea hapa. Lakini kama hujasubscribe basi chini ya video hii hapo utaona maneno yameandikwa subscribe, bonyeza hayo maneno kisha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia na kutokupitwa na habari zetu kila siku. Nadhani ndugu zangu wa South Africa, Oman, Marekani, Saudi Arabia, Mozambique, Kenya, Uganda, Congo, DRC, Tanzania by the way, ndugu zangu wa Arusha, Tanzania, Mbeya, Dodoma, mnanipata kwa uzuri. So make sure una drop comment yako, lakini pia hakikisha umesubscribe. Kama kuna kitu ambacho unatamani tuboreshe, drop comment yako hapo chini na sisi tutaamini nitaisoma, nitafanyia kazi on time. Lakini kama kuna vitu vipo wrong pia vipo I mean sio sawa, unaweza ukaweka comment yako hapo chini na mimi nitaisoma, nitafanyia kazi. Cha muhimu upate habari iliyonyooka na habari yenye uhalisia ili uweze kuelewa ni kitu gani ambacho kinaendelea. Lakini kama kuna kitu unaona kipo right pia usisite kupongeza, kwa sababu sisi ni familia. Ukipongeza make sure pia una subscribe, kwa sababu ukisubscribe unakuwa umeendelea kunipa moyo zaidi. Lakini drop comment yako kwa upande mzima wa hizi mambo ambazo zinaendelea dhidi ya wanawake. Wanasema wanawake umbea, wanawake umbea ni sunna kwao. Kwa hiyo pia ukidrop comment yako hapo chini utakuwa umetisha kinoma noma. Binafsi nakupenda na nikutakie wakati mwema sana rafiki yangu.